Sana, ninashukuru wana Melissa TV, Melissa TV Kenya kwa kunipatia hii nafasi katika makao makuu ya chama cha DCP kuongelesha Wakenya kwa ujumla na wanachevaya wote pale ambapo naenda kuwania hii kiti. Ningependa kuongea hivi kulingana na ile serikali tunaendeshwa nayo, ni ile serikali ambayo haisikizi Wakenya, ni ile serikali ambayo iko na wakora, ni serikali ambayo iko na ukatili mbele ya Mungu. Iwapo mheshimiwa kama huyu George Koimburi anaweza kutakiwa mchana na tukose kujua ako wapi mbele ya Mungu, alafu ukienda kwa vyombo vya serikali vinasema havijui pahali ambapo ako. Tuulize nani kama si serikali? Tuulize nani? Kwa hivyo tumeumia sana na tumeteswa sana kwa hii miaka 2 yenye tumekuwa na hii serikali. Just imagine vijana kupaza sauti yao kwa ajili ya ukweli wao, vijana wanauliwa. Ninapenda sana party leader wangu Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mungu akubariki sana. Ulikuwa ndani ya serikali, lakini wewe ni mzazi, ulisikia uchungu kwa ile serikali ndani. Wewe ndio ulikuwa wa kwanza kupaza sauti ukasema vijana wanauliwa, na hiyo ndio ilifanya ukuwe impeached, kuonyeshana ya kwamba wewe ni mtu ambaye unajali maisha, manini, maslahi na maisha ya mwananchi wa chini. Kwa hiyo mheshimiwa, tunahakikisha ya kwamba sisi kama wafuasi wako tuko nyuma yako na tutakupea nguvu na tutashikana na tutaenda kwa pamoja. Juu tumeona wewe ndio unasikiza wanyonge. Alafu hii serikali tunalaani sana. Pahali ambapo viongozi wanaenda wanatupa huko matia kasi. Pahali ambapo viongozi wanaenda wanatupa huko matia kasi. Kwa nini? Ninauliza serikali, kwa nini mnafanya hivi? Tunawaona na tumeamua kama vijana. Tumeamuka na hatutarudi nyuma. Tulifunga safari ya kutoka kwa hii serikali na tunaenda kuunda serikali nyingine tukiwa pamoja na party leader wetu na deputy party leader Cleophas Malala, mtoto wetu. Kwa hivyo natuma ujumbe kwa watu wa Kakamega as a whole, kwa Lugari constituency mpaka Chebea, watu wangu, tushikane na kijana wetu Mheshimiwa Cleophas Malala amepata nafasi, yeye ndiye deputy party leader kwa hii chama, ni mtoto wetu. Tushikane, tutembee pamoja kama vijana. Hao wabunge wenye wanapewa shilingi 500,000 hii, alafu wanaenda kwa bungeni, wanaenda kupitisha vitu ambayo haifai, wanapeleka tumbo zao, hawashughuliki wananchi wa Kenya. Tunataka kuona ya kwamba hao wabunge wote wazee wazee wameenda nyumbani, na tuko na imani tunawapeleka, na tutawapeleka kwa ajili tukiwa tumeshikana. Tusiangalie vyama, tusiangalie kabila, tutengeneze future. Na kutengeneza future ni saa hii. Kama unataka familia yako ikae vizuri, tengeneza saa hii. Alafu tunaomba tutembelee pamoja, alafu tumalize hii safari. Sina mambo mengi sana, juu ndio tunaanza. Tutatembea kwa ground, tutafika kila pahali, tutakanyaga Kenya yote na tutahubiri injili takatifu ya chama yetu ya DCP. Kwa hivyo hayo ndio ningependa kuongea, na ninashukuru TV, wana Melissa, nawashukuru sana, na tunawaombea. Tunajua ya kwamba Mungu ako na sababu, na hii kampuni yenu tutashikana, pahali tutatembea, tutaenda na nyinyi, tuone ya kwamba nanyi pia mmeinuka. Asanteni kwa kutupatia hii platform, at least tujieleze kama waheshimiwa. Asanteni sana.